Asante sana. Just to acknowledge that the head of the presidential communication, yule anahakikisha Ruto anaonekana vizuri, yule anahakikisha Ruto anasema mzuri, yule anahakikisha Ruto anajulikana vizuri, is no other than ndugu yetu who sits in the Presidential Council, Hussein Mohamed. Alafu yuko ndugu yangu, mashallah, he never asks for any recognition, and sometimes he'd rather be totally unnoticed, but his impact is so huge. Ambaye alikuwa chairman na National Bank, ndugu yangu Mohamed Hassan pia is part of the Presidential Council. Alafu mimi sijaambiwa nakaa kwa nini, lakini mimi huenda hizi mkutano na hakuna mtu ananifukuza. So nimejichukulia niko hapo. Hata saa ingine naingia meeting za DP wakati anakaa na mawaziri. Lakini anyway, hiyo ina light touch. But anyway, we are quite a significant number of Muslims who populate the DP's ecosystem in terms of delivering the presidential elections and the presidential power. Na mimi nataka kuambia Waislamu, mimi kama ingekuwa nataka kiti, there are easy ways, and those easy ways are proving not to be as easy. Ndugu yangu, wengine wanaenda ODM, ile chungwa bovu, wanasema ati huko hii ndio sijui stronghold ya watu fulani. Mimi nikakaa chini na wenzetu kina Mohamed Ali, kina Aisha Jumwa na kina ndugu yetu William Ruto na wengine. Tulipokaa hapo chini tukasema kiti cha Mombasa ni chetu, viti vya Northern Kenya ni vyetu. We are not looking for political positions, we are looking for political power. Manake wazungu wanasema power respects power. Leo Uhuru Kenyatta anapanga jamii zetu la kwa ajili he knows we have no power. Na kila Muislamu ambaye anapangwa unasikia ni mwizi, ati yako na KRA inamfuata, sijui yako na nini. Leo mimi nasikia karibu wagombea wote wa Azimio ndani ya Northern Kenya wako na kesi. Wewe kama huwezi kujisimamia at a time of need, you will never be able to stand up for your people at the time of need. Na mimi nawaambia William Ruto akishika serikali, kama wewe uko na kesi ya mauaji, tutakupeleka kotini. Kama wewe uko na kesi ya corruption, tutakupeleka kotini. You can seek reprieve through an election, but you shall not seek immunity or impunity throughout. Haya. Kwa hivyo sisi kabla unajua mimi nilikuwa ni MC, sasa ilikuwa ni handover kwa Mvurya, nikajua mic itaenda. So nikasema niseme kitu kidogo. Unakulia hapo sio? Na huyu ni Dr. Abdul Mwasera. He's a principal administrative secretary katika ofisi ya DP. Kwa hivyo kumalizia, Deputy President, sisi tuko katika vuguvugu la UDA, tuko katika coalition ya Kenya Kwanza because we want power to protect the Muslim community and to advance the interest of the Muslim community. We need power to protect our women, to protect our youth from extrajudicial executions. We need power katika Coast Region. We need power katika Coast Region kutumia ile ile jeuri ambayo Uhuru Kenyatta anapeleka port katika shamba la babake huko Naivasha, turudishe back the port into Mombasa. Na ile kitu amefanyia port DP, there are three things we must do as I exit. Mwanzo, we must make public the contract ambayo ile secure SGR ikaweka port as the collateral. We must free the port from the burdens of the SGR so that it becomes an asset for the nation. Na kama kina Uhuru Kenyatta na mwingine yoyote might have entered that contract negligently and illegally, we have no obligations as a government to honor those terms of the contract. Number two, wamechukua, we create public infrastructure kwa kutumia pesa yetu. We created C2, CT2, Container Terminal 2, wame privatize to the MSC ambao ni kampuni ya kina Uhuru Kenyatta. Wamechukua berth 11 to 14 built by public resources, wame privatize, wanapatia DP World so that people can make benefit from public investment. Hizo contracts mbili tunazifuta, zinarudi kwa mikono ya raia wa Kenya. Wanataka kuprivatize port ya kina Mwashetani ya kule ya Fishport, na wanataka kuprivatize port ya Lamu. To stop this gravy train of people acquiring public assets through a process called PPP, we must ensure we gather power to protect our people and to protect our resources and to protect our future and to give our children jobs and to protect the integrity of the Muslim community. Kwa hayo mengi, Na sasa nataka kumwalika yule governor. Wacha nialike governor kidogo, yule governor lazima ongee huyu. Oh, wewe ndio utaalika yeye. Huyu governor huyu amefanya maajabu huko Kwale bwana. He has educated young people. He created 600 ECDs to ensure that every kid has an education. Kwa hayo mengi sasa wacha nialike Aden Duale.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.